Mulamwah sahi ndio baby daddy in Kenya. The topic. Daily, daily, daily.
Amedu? Amepeana mimba ingine?
Ngoja kwanza niunde ndio nipige umbe ya Mulamwah.
God have mercy upon us.
Sasa Mulamwah sijuzi aliposti mtoto wake wa Ruth K.
Yeah.
Kuposti hivi Wakenya si wakareact. Mwingine akasema mtoto wa Mulamwah anakaa Papa Shirandula. We, watu mimi nasema vile watu walisema, yani watu walikuwa wamesema oh, anafanana Papa Shirandula. Oh, Mulamwah amezaa copyright. Oh, Mulamwah amejizaa. Baby angalia huku na hakuna kucheka. Sasa hivi mtu ukicheka tu unatoa, tunaweka dare. Ukicheka kwa hii story unatoa 10,000. Am I right?
God have mercy upon us.
Tani hivi baby, unajua nikikuangalia kwa macho na baki nimekukufia. Hivyo. Sasa baby mbona unaniweka kwa majaribu? Si ucheke tu. Cheka. Haya. Kimaliza uniambie. Tuendelee na umbea. Tutaendelea ama utacheka?
Oh.
Hapo uko na imagine Papa Shirandula. Tuache kucheka. Au si mimi nakuelezea umbea vile ilikuwa.
Nyamaza.
Haya, we go on.
Let's move to another story.
Sasa si nimemaliza kwa Papa Shirandula.
Let's move.
Niko nasema vile ilikuwa.
No, unajua, well, let me tell you something, eh? Si mzuri kuchongoa mtoto, eh?
Yes.
Mtoto mwenye child is very innocent. Me, I will not be part of this.
Si hata hiyo ni nani demu imagine alicomment.
And Me, I want to put it out there. I'm not part of this.
Yes.
I don't want to be part of this. Children are from God.
Yes, ukweli. Na mtoto wake ni bibi najua sijaja, but mtoto wa Mulamwah ni mwanza.
Unajua baby, unajua hujazaa. Wewe utazaa njoro.
Mimi nakuambia umbea yenye ilikuwa kwa mtandao, si tunaleta umbea.
Haya. Kuna umbea zingine pia before ulete hapa unafikiria, unajiambia niseme surely.
Sasa baby, haya tuendelee hivi.
Tuende kwa story nyingine.
Tuko kwa hiyo umbea na kupea yote. Sasa vile waliposti mtoto mambo ikakuwa oh, hebu mfanye co-parenting kama Bahati na Diana vile wana co-parent na Mweni. Sasa akasema Sony akuja ishi na Ruth K. Kwanza waliita Ruth K boyfriend snatcher. Walisema yeye alisnatch mwenzake. Si Sony alikuwanga amesema ati Ruth K alikuwa best yake. Hey, Ruth K juzi alikuwa amesema yeye na Sony hawajai kuwa ma friend.
Oh, yeah, okay.
Hey, hawajai kuwa ma friend. Sasa watu wakaita nani huyo boyfriend snatcher. Ruth K wakamuita boyfriend snatcher.
We, it's fine. Wachana nayo.
Kiliwaka, si usikie kiliwaka mpaka Mulamwah akakuja akasema sasa kila kitu kwa mtandao. Mulamwah ako na baby mama wa kwanza. Mtoto wake ako 7 years. Hey! Sasa Mulamwah ako na baby mama. Alikuwa na sasa baby mama wake wa kwanza alikufanga. Alimzalia mtoto wa ako na 7 years dem, anaitwa Lisa. Wa kwanza. Wa pili Karosoni. Mzalia msichana. Watatu watu wakauliza Ruth K mbona akienda kuona shosho alisema ati Mulamwah ni first daddy na ako na watoto wengine. Kilikuwa kimewaka, aliingia live TikTok kuexplainia wananchi.
Mimi mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, masani machache, umbea itatua.
Unatokanga hivi kidogo online unapata mambo ishachemuka, sijui nini imesemekana nini.
Sasa wanaambia Mulamwah take note, lady na kama akae kama Bahati. Sasa ni Ruth K, Mulamwah, Ruth K Sony.
What's up everybody? You got it up. All right, so violence loading. Listen. First of all, I don't understand why siku hizi mimi najipata kwa makesi hata sio zangu. I'm just minding my business. Kaishi tu kanatokea. Oh, ile wiki ingine sijui mtu analia. Hii jana, oh, sijui nimeshika sijui demu ya nani. Oh, ni apologize. Leo sijui, oh, Sijui nimechekelea mtoto wa nani. Come on, man. Guys. Okay, this is interesting. However, let me give you now the backstory behind the story for the Mulamwah situation. So this is what happened, all right? So I did not know that I was blocked by Mulamwah. Why? Because I didn't consider him an enemy. I still don't, actually. Yeah. We do very different things, and he's not a threat in my line of work. But even if he was a threat, competition is important for business to thrive, okay? All right. So having said that, now let me set it into perspective. I went for an interview at K24 the other day to have a conversation with Tony Mwirigi about my new song, Wanyola. It was a media tour. And it was amazing. Wanyola is 500,000 views now. Thank you so much for the support. Asanteni sana. All right, so in the conversation, they were talking about current happenings on their show. And one of the topics was Mulamwah's show. And they asked me, Obinna, why didn't you not go? And I'm like, I wasn't invited. But when we came from the AFC Content Creators March, I was gonna pass by when I was told. So I started checking, nione kama ashafika, what's happening. Nikapata, I can't see his page. And I'm like, hey, kwani I'm blocked. And when the others check, they can see. I'm like, oh, wow, I'm blocked. So I said, okay, let me check the page for the wife. Then I check, I also can't find that one. I'm like, oh, wow, I'm blocked. But now you know, Mulamwah runs both the pages. So I'm like, oh, that's interesting. So what do I do? I decided to mind my business. However, when I started working with them on Facebook, I didn't know I had beef with, I didn't know Mulamwah had beef with me. But when I started working with them on Facebook, this is when I understood the scope of what was happening. Mulamwah told them on Facebook not to work with me. Akamwambia wacha kufanya kazi na Obinna, Obinna ameisha, Obinna amechapa, and a lot of negative things, which them on Facebook and the manager, whose name is Andrew, told us. It was myself, Omosh, and I think a bunch of other people. Because hiyo days za kwanza, dem wa Facebook kidogo alikuwa na stress, pressure. So well, I say, hey, nini nakusumbua? Why are we not focused on the work? Oh, nimeambiwa hivi na hivi na hivi na hivi. So I was like, oh, wow. So later in the conversation, it emerged after we told them, listen, we've not locked you to work with us. We're just supporting your brand, and whoever you choose to work with is your choice. Dem wa Facebook na manager wake Andrew akasema, hapana, sisi hatutaki kuwork na Mulamwah, tumekuwa tuna work na yeye, hatulipangi, tumefanya vitu nyingi sana including jobs zenye Mulamwah amelipwa, hatulipi. We even go for shoot, hata chakula, hata tukishoot kwake whatever, hata food tu peke yake hatupewi. We were like, eh, yo. So they were shocked. We were like, okay, that's interesting. But we never said anything negative about Mulamwah because there's nothing negative to say anyway. And so tukamwambia, you will decide and whatever. And then we went over to do amazing things together. And all this time, yeye alikuwa ana inject on his side. You get? And myself, I just ignored the story. It was just water under the bridge. It was a very minor thing. And life went on, and I didn't know it was that serious because the last time I met Mulamwah was at Kabugi's show. We met at the parking lot. We had parked our cars at the same place. Akatoka na mtu wake, a friend of his. Na akatugotea, na nikamgotea tu vizuri. Eh, ni aje konki, nini nini vizuri. And we smiled. We took a bunch of photos there. Akaenda show, nikaingia show. Later on stage, I called him on stage. Him and his wife, they came through. I hyped them up. Akaongea, wakatoka. Like everything was nice. In my head, I didn't even think that I have issues with Mulamwah. Only to find out that I've been blocked because of a video that we did on Weekly Show. Weekly Show is a comedy show, was a comedy show, and Mulamwah is a comedian. Then also, I'm not even the one who said it. And then also, even the my Facebook didn't say it. She said what people were saying online. Like she was just passing information. I didn't know it was gonna get that needy. And also, you could have just called me, man. Bro, hiyo kitu kidogo ndo sasa unaniblokia. Come on, bro. Ah, bro, ni unblock bana. Ah, ni unblock. Pretty please, pretty please. Ni unblock Mulamwah. Mi ni unblock. Ndakutafuta, nichukue simu yako niji unblock. Na nitafute bibi yako nichukue simu ya, oh, ni wewe una run account zote. Ndakutafuta. Mulamwah bana, ni unblock maze. Hii ni vitu kidogo bwana. Wanaume kitu kama hii comedy. Si wewe ni comedian? Ah, we wacha we ni unblock Mulamwah. Nasa kwambia tena.
Hey, ndugu Obinna kakangu, sijui shida inakuanga wapi eh?
Nashuku wewe ni mgonjwa, you are suffering from ADHD, attention deficit hyperactive disorder. You can Google that, eh? You like being at the center of everything. Uko na maoni ya kila kitu bana, eh? Harusi imefanywa, you want to be the center. Show inawekwa, unataka kukua center of it. Acha watu wengine pia nao wa shine their moment, eh? Uko na opinion za kila kitu. Saizi hata punda iume mtu huko Kakamega, utaanza kusikia hapo, you know guys, hizi punda zianze kusugua meno zinapatia watu tetanus Kakamega. Like wezi nyamaza tu vitu zingine ziende zikiendanga hivyo. Eh? What's the problem? Show ni ticket bana. Mtu akishaweka poster amemaliza. Hakuna ati oh, hakuna ma invite, it's not a private thing, eh. So si lazima ukue pale ndo ifanyike. Hiyo show hata ilikuwa tu ndogo bana. Ilikuwa tu ka hall kadogo, lakini nashangaa, kwani imechemsha watu nyongo kiaje? You can also do it. I understand you have yours. So we panga watu wakuje wajibambe. Eh? Mimi watu wangu kuna wenye wananiaminia na najua unashangaa sana nilijaza aje, uliniita interview sikukuja. Ni kwa sababu hiyo vitu nafanyanga pale ni za kipuzi, kudharau watu. Manze, mi wanashangaa sana. Uko na opinion ya maisha ya kila mtu except yako. Tuko na data zako mingi. Sisi ni wasanii pia, tuko na followers na viewers, but we have never sat down. Okay, me personally sijawahi kaa chini nikasema, ah, wacha nimuongelee Obinna na mambo zake. Una watoto wako, una nini zako. Nobody has ever said shit. Si ati hatuwezi, tunaweza. Ukikuwa pale Kiss umeamuka, oh, Mulamwah Mulamwah, eh. Mi pia nilikuwa Radio Milele, si kusema kitu yoyote kuhusiana na wewe, na tunasikizwa na watu wengi zaidi, but I was professional in what I'm doing. Not that tunanyamaza, hatuna kitu ya kusema, tuko nayo, eh? Tusha make it pia bana, pia sisi twasukuma mabenzo hii town, tuishi vizuri, so I don't think it's very fair. Sometimes nyamaza. Nakupa hii challenge wewe mzee Obinna wewe. Jaribu kunyamaza wiki moja bila kutaja jina ya mtu. Jaribu wiki moja tu bila kutaja jina ya mtu. Wewe si msanii. You're just a parasite riding on everything that's going on. So wacha mambo mingi. Show ilikuwa yangu, tulijaza, tulitesa Konki Nation 1. We are going to finish it even more Konki Nation 2. So kama kuna mtu ako na shida na hiyo, anza kujipanga mapema kwa sababu tutatesa zaidi ya hiyo. Ama namna gani, Team Konki? It is what it is. Ah, sometimes we just don't take slaves. Wacha mambo mingi bwana. Eh? Show watu wanajaza, wako na fans wao. Si ati lazima uinvitiwe, no speciality, no nothing. Real ones came. Fake ones, they are going to the interviews to speak there. So take that to the bank and deposit it there. Nifanya hata nimeongea kizungu ningetumia kwa interview. Ah, some people.